Hi guys, welcome back to yet another video. I'm so glad for you guys for subscribing to my channel, for tuning in, for keeping tuned. Na mwenye ameleta stories zingine, and here we are today. I have a guest. Na nataka leo guest wetu atupe story yake. Amepitia story mingi sana, amepitia a lot of what? A lot of tumashida, Kiswahili inakuanga ngumu kwangu. Amepitia tumashida. Lakini sahii mahali yako in life tunaweza sema ame make it, like tunaweza sema ame make it. So nataka tupe story yake. Yes, and I hope this story motivates someone akiwa nyumbani. So our guest, introduce.
Yes. Saseni, kwa majina naitwa Wambugu Gichuki, lakini kuna ile ingine ya kizungu nilipewa na wazazi. Naitwa Nelson, lakini sana sana najulikana kama Wambugu Gichuki na stage name ni Wambugu GN. Wambugu GN ni he's a news anchor na he's a reporter also.
A reporter and a news anchor.
Yes, at Wega TV.
Wega TV. Ni ya vernacular, ni ya Kikuyu.
Yeah. Ni ya Kikuyu. Ni ya Kikuyu.
Oh, so Wambugu, uko na a very interesting story, a very interesting journey, mahali ulianza mpaka mahali umefika.
Yeah.
Na nataka leo tuambie hiyo story yako imekuwa aje tangu uanze kusoma sasa umefika leo.
Okay, kitu ya kwanza kufika place nimefika mimi nasemanga ni Mungu. Manake si ati niliamka siku moja nikasema nataka kukua hapa ama nataka tu kuwa news anchor, nataka kuwa tu reporter. Ni Mungu. Imekuwa safari ndefu, safari imekuwa na ups and downs, but all in all I can say thanks to God. Yeah, so kitu ya kwanza unataka nipeane in ama kutoka nikiwa mdogo ama nikiwa
Ah, si ukiwa mdogo huko unajua shida kwa ulikuwa unaendesha kwa mom na daddy unapewa. Mahali sasa ulikuja kujua life. Sasa wewe mwenyewe kujihustlia ilianza wapi?
Okay, kujua life, place yenye nilianza, mi nilianza after nimemaliza form 4. That is the time yenye nasema si ati hapo mbeleni sikuwa najua maisha, lakini from form 4, that is when I started ile true life, because hiyo time umetoka kwa mzazi, the mzazi amekwambia nao ende ukatafuta kazi, lakini si ati nakufukuza direct, ni ile tu naambiwa tu pole pole, unaona tu ile tu vitu tunafanya fanya huko, mzazi ashalipa school fees na mmaliza kwa hadi form 4, so wewe mwenyewe unajua acha nijipange.
Yeah, hapo eh. Yeah. Jipange.
So mimi nilimaliza form 4. After form 4 nilikuja Nairobi kutafuta maisha kama wanaume wengine.
Eh, kama wewe ni boy child, boy child mko na shida.
Nikasema nikuje tu nitafute maisha kama wanaume wengine. Na place ya kwanza yenye nilifika Nairobi ilikuwa place inaitwa Ngong. That was hiyo ndio ilikuwa place ya kwanza.
Ngong.
Huko sikuwa na mtu najua, lakini nilikuwa nimekuja kutafuta job. That is sasa ndio time nilifika nikatafuta tafuta job. Ile job nilipata ilikuwa ya kusukuma mkoko. Hiyo na sasa hiyo you are form 4 leaver. Ilikuwa job ya kwanza. Hiyo job nikaichapa siku 2.
Ngoja, ulikuwa unasukuma mkoko ya unabeba nini?
Okay. Ile ya kuna mizigo fulani imetoka kama ni ushago. Mtu amekuja na mzigo, amekuja na viazi kutoka ushago, mwingine amekuja na nini. So kazi kushinda tu stage. Unashinda tu stage, unangoja, unasema hiyo siku nini ikifika, unapata tu kambao kako na unakula tu KDF na nini mbili, kama maziwa ka 10 bob na KDF na unalala.
Na unalala.
So from there ndo nikachapachapa job siku 2, nikaona hii kazi imekuwa ngumu mazee. That's when I got a friend na akaniambia kuna pahali kuna job fulani Kiserian. So mimi nikafikiria saya na sasa nikafikiria kama Ivana kusikia hakuniambia job ni ya nini, but it just told me that per day 400.
Ukatoka Ngong sasa ukaenda Kiserian.
So you see, nafanya mahesabu naona so 4 per siku, and here I'm just earning maybe 100 bob kwa kulala. Saa hiyo mazee unakuja unalala kama yaani unatafuta tu base hivyo, unasema tu unalala hii siku nyingine cool, lakini siku survive for long, like sikuwa na keja.
Eh. Ngoja, hukuwa na nyumba? Ulikuwa unalala like mahali popote?
Okay, Ngong kuna hiyo time kulikuwa na hizi nyumba, kuna nyumba Ngong. Sasa unaona hizo pavements huko, sasa wewe unasema unaenda hapo hivyo.
Eh,
Sasa hiyo unafunga ile kitu mtu anafanya, unamaliza saa 6 za usiku ili usiku usikuwe mrefu, unaona?
oh yeah.
So unachapa raundi huko hivyo hadi saa 6 za usiku.
Eh,
So from that, that is when akaniambia kuna job, nikasema job ya foso ni job poa sana.
yeah, per day for so.
Kumbe job ilikuwa tu ya kufanya, ilikuwa kwa hardware.
Zacha, wacha nikuambie, nilienda kwa hardware. Kwa hardware ulikuwa gari ilikuwa inakuja inaitwa, tulikuwa tunaita, sikumbuki vizuri, hii lori mrefu inakuja na simiti 600
Cement. Kwa hivyo hiyo mifuko,
cement, 600 bags za cement inakuja, so kazi yenu ni kuzitoa and you are three, mko watu watatu.
Mko watatu. Na ziko na 600 bags. Na mko watatu.
600 bags, tuko watatu. Yule mtu mwenye yule mtu mwenye ana yule, okay, si ati na condemn, but yule mtu mwenye hiyo hardware alikuwa na katoto, kadem na kananiumanga hadi wa leo.
Form four leavers. Sawa.
Anakuja, yani anaona tu kama nyinyi ni, so you're like slaves, eh?
Watu wa kufanya
You're not like you're not human beings. So watu watatu, mmoja anaenda juu, nyinyi wengine mnakuja hapa kwa lori. Sasa mwenye ako juu kazi yake ni kuachilia Rrr, pa hadi kwa mgongo, and within that minutes masaa ilikuwa umemaliza hiyo lori itoke hapo, muende field.
Guy.
Sasa hiyo time mnaenda field, mnachukua simiti zingine mnazipeleka. Sasa hiyo ni kupeleka hizo zingine field, unaona? So we survived, tuka hustle, tuka hustle. So hiyo ndio time nilitoka Ngong. So we hustled, tuka hustle, tukang'ana na maisha. Nikafanya hapo wiki 2, lakini wacha nikwambia, unadhukuma for so unakula so 3.
Okay, so moja inaenda wapi?
Sasa hiyo unajipanga nayo.
Oh, yeah.
Sasa hakuna kitu ingine, una nguo, huna nini, ukienda kulala, yani huwezi lala juu sasa hata kukaa hivi ni shida. That's when I realized I'm very young.
Akikuchoka. Na una nyumba kwanza. Bado unalala huko nje au una?
Okay, sasa hiyo time nikapata best yangu akani host. So kazi ilikuwa kubuy chakula hiyo siku, maybe nambuyia chakula tunakula. So lakini kazi ya rent ilikuwa yake. Tukasurvive, nikasurvive, nikasurvive. Ndio sasa nikaona I'm very young kufanya hii kazi, nitakufa.
Utakufa mapema.
Nitakufa mapema. Kutoka hapo hivyo sasa nasema inaitwa aje, mwangaza. That's when nasema maisha ilianza kuwa at least. Kutoka hapo hivyo nikaspotiwa na particular company inaitwa Karatina Emporium Company. Sasa huyo jamaa akanispot, akanipea job ya kufanya kazi kwa store. Hiyo store ilikuwa warehouse. So maunga manini zikikuja naziweka, tunazibeba, tunazi offload kwa offload. Sasa unasikia nimetoka kwa offload kule, sana nimekuja huku, but hiyo ilikuwa at least hiyo si ngumu.
Hiyo si ngumu kama ile ingine.
So hapo hivyo akanispot, nikafanya kazi wiki 2, akaniambia kuja nimekupea promotion.
Aha.
Nikakuwa cashier na nikaanza job ya cashier, akaenda akanipromote,
Ukapromotiwa tena? Aha.
nikasimamia hypermarket.
Aha.
Zilikuwa mbili, nikazisimamia. Sasa kutoka hapo nikaona nimedhukuma dhukuma, I'll have to pay. I had a passion at journalism. Nikasema because I love media na nimedhukuma dhukuma kidogo na yenye mzazi atanisaidia, I'll have to go to school.
Aha.
Sasa nikajoin college.
So after hapo ndio sasa ukasave hadi ukasema ujiingize ujipeleke shule wewe.
So nikasema
So after umesave sasa ndio ukaamua kujipeleka college.
yeah. Nikaongea na mzazi ya kuwa journalist.
You had a passion ya kuwa journalist.
Actually nilitoka job, nilikuwa nimetumwa, okay, before that, nikiwa huko kampuni Del Monte ikanispot. Director fulani akakuja pia, yeye akakuja akanipea job. Sasa nikafanya job Del Monte for 2 months, nikaona pesa, like money zimetosha. Sasa ndio nikasema acha nipigie mzazi. Actually I didn't call him. Nilipitia ile campus, ile college nilifanyia journalism. Nikachukua barua, nikaenda nyumbani nikamwambia, "I have this money and this is the admission letter." So akaniambia nitakuongeza hii na hii, tukaongea tukaongea. That's when I joined college. Yeah, na nikaanza kusomea mass media.
Ukafanya
Yeah.
ukaanza sasa kujifunza.
Sasa
So like school fees yako ilikuwa ni jasho yako.
so the first school fees ilikuwa jasho yangu.
Hakuna mahali mzazi alipitia.
Hapana. Saa hii ingine saa ndio alikuja akanipiga support. Yeah. Sasa kutoka hapo hivyo sasa nikupambana na maisha ya college. Eh. Unajua ukiwa mwanaume si kila kitu unategemea mzazi.
Yeah. So college, vile ulijoin college maisha ikakuwa raha mstarehe ama bado ulianza kuhustle tena?
Okay, unaona sasa hiyo first semester, nikiwa first semester, kwanza ni kujifunza maisha, kujua how the environment inakaa. Nikajifunza maisha venye kunakaa huko, nikachukua tu bearing hapa na pale, nikajua tu shimo tu mashimo hapa na pale.
Tumashimo huko.
Na first semester siku hustle because I had something, huh? So hiyo nikakula.
Yeah.
Second semester kajua kaanza kukauka. Kwanza kaanza kuwaka.
Na sasa hiyo ulienda uka rent nyumba sasa.
Sasa hiyo ni rent nyumba.
Oh, ehe.
Sasa second semester saa maisha ikaanza. Life ikaanza sasa. So second semester nikaona si kila time ati napigia mzazi. Rent, I'll have to cater for myself. Kama ni kitu kama chakula. Being a man, si ati kuwa tu hivyo, you'll have to be responsible, eh?
Yeah.
So nikaanza kajob ka kupika chapo.
Ah, we.
Okay.
Okay, ulikuwa college sasa ukaona hustle unaweza chapa hapa ni kupika chapo.
Ni kupika chapo.
Ulifikiriaje kupika chapo kwanza?
Okay, area yenyewe unajua kitu ya kwanza when doing business, you'll have to stand in the area, then ujue the customers wako ni nani, ujue hiyo area venye inakaa.
Yeah.
So nikajua sasa hiyo the area yenyewe ilikuwa na mastude. Nikasema the best thing naweza fanya nipikie mastude chapo.
Yeah.
Na baadaye zilikuwa zinaingiana.
Walikuwa wanakula.
Zilikuwa zinaingiana. Nikapika chapo. Okay, nilikuwa napika chapo na nauza ice na napika mandazi at the same time.
At the same time, chapo unapika jioni?
Okay, chapo nilikuwa nikitokea class. Kutokea class nakuja na naanzia chapo saa 11. Napika saa 11 hadi saa 6 za usiku. Ikifika saa 6 za usiku ndio sasa mimi naenda naosha tu vyombo, nalala saa 11 naamka. Nakanda unga ya mandazi.
Morning.
Mandazi ya asubuhi. Napika, sasa hiyo niko na class ya 8. Nikienda class, naenda class na maybe okay, sikuwa na manage at all times by the way. Kuna zile class nilikuwa na skip because at the same time nilikuwa nauza hadi ka ice, unaona?
Lazima Lazima ubalance.
So enyewe especially hiyo hustle ya ice nilikuwa na travel. I used to go even 10 kilometers nikiuza ice, kuuza ice.
Kuuza ice.
Although ilikuwa hadi na challenges, hakuna kazi ikosangi challenges. Yeah, so there were ups and downs. Haikuwa smooth by the way. Nakumbuka time fulani nilipika chapo zikabaki 33.
Ndio nashangaa hii jioni utapika chapo zote zitakuliwa na watu ama kuna utapika alafu uzubae.
Okay, Actually I was very tired hiyo siku. Nilipika, okay, ilikuwa nilipika chapo, nikakanda unga, chapo zikabaki 33. Sasa
Kwani ulikuwa umepika ngapi?
nilikuwa napika unga kaa tano.
Unga tano.
So nilipigia mabeshte wangu simu. Walikuja tu na kitoweo.
Wakule? Juu by the way unajua chapo ni mbaya, huwezi weka tutauza kesho.
So ilikuwa life ilikuwa it wasn't so smooth. Kufukuzana na kanjo.
Yeah, by the way, kanjo tena.
Nakumbukanga time fulani nilikuwa na uza ice Thika.
Thika town.
Thika town, eh. So wakakuja wakanipata, tukapelekana mbio, tukapelekana mbio. Ile place nilitokea, na ujue sasa hiyo kitu ya ice inakuanga almost 12 to 15 kgs.
But sasa hiyo umebeba ice. Ni mzito.
Ni mzito sasa, unaona umeishika hivyo na unapotea nayo.
Uko teketeke huko.
Ile base nilitokea kwa TQ, I mean, wakaskota ya mapolisi. Huko ndiko nilitokea. So
Umefukuzwa na kanjo, unakimbia yani unatokea kwa polisi.
nilitokea kwa wakaskota ya polisi, but nika ilikuwa Mungu by the way. Ilikuwa Mungu juu nilitokea hapo wakaniuliza nini nakimbia kijana, nikamwambia hapana, ni wale watoto nimeona nawaletea ice.
Yeah.
Ice yangu hapo
Hapo ulifikiria.
ice yangu hapo ya 5K iliishia huko kwa wakaskota. Niliwauzia yote.
Oh, mapolisi.
Ikaishia huko.
Sawa, hiyo ni God. Hiyo ni God.
Okay, nikasema tu ni Mungu. So job yenyewe ilikuwa na ups and downs. Nasikia kuamka, unaamka saa 11, by saa 2 uko class, na saa ilikuwa class. Kuna masomo. Ukitokea hiyo you'll have to trek kilometers and kilometers uuze ice.
Yeah.
At the same time you'll have to jioni ukuje ukande unga na upike chapo ulale uke saa 6.
Chapo.
So it was all about trying to cater for myself na trying to reach my goals.
Yeah. Yeah.
Juu kuna ile dream nilikuwa nayo that one day one time I want to be this person.
Yeah.
So I had to do each and everything. Kila kitu yenye ilikuwa inakuja kwa way, yeah, I had to take it for me to reach there.
Mpaka ufike hapo. So uling'ang'ana ukang'ang'ana college ukamaliza hadi yani.
Yeah, yeah. Nilimaliza college. From college nikafikiria maisha imekuwa sawa.
Ukaona sasa hakuna kulipa fees.
Okay, hakuna kulipa fees. Nikapata job In a particular company, though I'm glad for that company. I worked for that company for 9 months.
9 months like free.
Okay, okay, nilifanya kazi, but mwisho mwisho tukanyang'anywa pesa.
Oh, working, ama working for 9 months.
We call it 12, well, a whole year by the way, yeah, without a single cent.
A whole year. He, sawa.
Hukuli, nyumba rent na kuitisha, kuna fare, lakini nasema tu ni Mungu. I don't know how I survived.
Like your passion ilikuwa inakudrive.
My passion, passion yangu ndio ilikuwa inani drive, because just imagine working this 1, 2, 3 months, huna pesa, huna nini, na bado nyumba imekungoja.
Yeah.
Kuna hiyo lazima ukule.
Lazima ukule.
Nilikuwa nimeisha by the way, lakini yote nikasema ni Mungu, and I'm glad for that company because naisemanga it is my mother company.
Yeah.
That is where I started.
Hapo ndipo ulianza sasa kukuza your journalism.
Yeah, and that is why that is where even ile kampuni nafanyia kazi sahii, that is where they spotted me.
Walikuspotia huko, eh?
Yeah.
And now here you are. Sorry guys, I have a call. Na hapa mahali umefika sasa hii wewe ni news anchor, like you are a main, ni main, like unasomanga news za saa 7.
Yeah, I'm a main sana. Okay, na kuanga from Wednesday now to Friday saa 7. From that na kuanga senior reporter. Then on Sunday na kuanga na show ya politics. Inaitwa Damasioteti in Kikuyu.
Damn,
Damasioteti, that is
Every Sunday at 8.
from 6 to 7.
Oh, from 6 to 7.
From 6 to 7 p.m. Wega TV, pure politics. If you love politics, pure politics. That's what we do.
Yeah.
Yeah.
Well, nakwambia story yake.
So all ile kitu inakuanga, if you believe in something, you can get it.
Umepita. Yeah.
And no matter what, no matter how long it will take, go for it, work, toil, because I believe that a dreamer ni yule mtu mwenye anaona dream. You dream and wake up at the same time to work for that dream. But it's not about dreaming, then you continue sleeping. You'll dream another dream tomorrow.
Yeah.
Na this hii dream umeota leo si yenye utaota kesho. Yeah.
So kama uko na kitu unataka kufanya, if you work on it, like jitolee.
Jitolee mwenyewe, jitume. Yeah.
Jitume.
It's all about kujituma.
Yeah, it's all about kujituma. Na kuna hii kitu, acha niwache na hii quote nilisikia ya ilikuwa ya nani? Nelson Mandela alisemanga,
My friend, my friend.
"There's no passion to be found playing small." Alikuwa anamaanisha kama uko na passion na haifanyii kitu, hautaenda mahali. Play big. If you have a passion, play big.
Yeah.
Ili uweze kufanya kupata ile kitu unataka. And hiyo story, that's a very motivating story. Actually kuna mavijana wengi kwa mtaani wamekaa tu like wanasema hakuna jobs, wanataka kufanya kitu but wanangoja acha tu nipate job ile ya kuajiriwa. Naona hapa Nelson right now he's a news anchor.
Yes.
I wish unaweza msikia. Anyway, abu nataka nitampea opportunity tukimalizia asome news. Asome news msikie vile anasomanga news. He's a news anchor, ametoka mbali, amekuwa amesukuma mkokoteni, amepika chapo, ameuza ice cream, and here he is. So it's all about believing and fighting for your goals and fighting for your passion to make it, you know.
Yeah. Yeah.
So tukimalizia Nelson, some news like. Nataka tusome news, watu wasikie tu tukisema news anchor, some news kidogo.
Nĩ tarĩki 21 mweri naguo tũrĩ nĩ wa gathathano wa gatandatũ mwaka wa 2021. Ngũgeithie na ngũnyite ũgeni gũkũ kwa Kunyuga TV, nĩ amu ngĩrora kĩrekereria gĩakwa kĩa guoko ndĩrona cirĩkĩtie kũgera ũũ wega thaa 7 cia mĩaraho, noguo nĩ ta kuga atĩ nĩ mathaa makwa mega mokaikarĩra metha itũ ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma marĩa andĩkĩtwo mohoro magĩkũharĩrĩirie hamwe na ũrĩa bũrũri witũ ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Nĩ ngĩgũtereba rĩakwa nĩ Wambũgũ wa Gĩcũkĩ, na tũkwambia na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa TV ya Kunyuga TV mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩire na ageni a mwanya arĩa makorirwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte makĩria marĩa marahutia mbeũ njĩthĩ. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Mũraya wa Maina.
And so leo we're going to do this in style. Nataka guest wetu atumalizie this show vile anamalizanga akifanya news.
Na riboti ĩyo ĩgĩmainie na kũhacũ kwa mwanake ũmwe nĩ ĩgĩkorwo ĩgĩtũkinyithia kana ĩgũkorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo thĩinĩ wa mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma gũkũ gwa Kunyuga TV twakwendithĩria mahinda mega na twakũririkania atĩ woe mahinda marĩa wona video ĩno, hihinya kanyamũ kau ga gũ subscribe, ũ like na ũcoke ũ comment. Niĩ rĩakwa nĩ Wambũgũ wa Gĩcũkĩ.